Hali gani mwanamichezo, popote pale ulipo, ni siku mpya kabisa ambapo leo FGA TV tutaitazama kwa kina timu ya wanawake ya Fountain Gate Princess ambayo kwa sasa inafanya maboresho ya kikosi chao. Mimi ni Kiepo Benedicto, karibu. Wakati Fountain Gate Princess inatangaza kuachana na wachezaji takriban 8, bila shaka watu wengi walikuwa wameshtuka sana, na walishtuka, pengine walikuwa wanawaza nini ambacho wanakifanya Fountain Gate Princess kufuatia kuacha wachezaji ambao wengi wao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Pengine kwa mtu yoyote yule angeshangaa, kwani baadhi ya nyota hao walikuwa na mchango mzuri katika msimu uliopita licha ya timu hiyo kumaliza nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Ikumbuke kwamba Fountain Gate Princess kwa misimu miwili nyuma ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaleta upinzani mkubwa kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Kama hiyo haitoshi, Fountain Gate Princess pia ni miongoni mwa timu ambazo zimechangia kwa ukubwa wake kuwa na wachezaji wengi ndani ya ligi kuu ya wanawake Tanzania bara ambao wamezalishwa au wamepita ndani ya kikosi cha Fountain Gate Princess. Hiyo inaonyesha kwamba katika misimu miwili ya nyuma Fountain Gate Princess walikuwa na wakati mzuri wa kuboresha na kuendeleza vipaji vya wachezaji mbalimbali. Utakumbuka kwamba Simba wanaye Leticia Nabosa, lakini JKT Queens wako wachezaji wengi wazuri kama Winifrida Gerard, yupo Joyce Lema, yupo Esther Mabanza na wachezaji wengine wengi ambao walikuwa wamepita na kukuzwa ndani ya Fountain Gate Princess. Kama haitoshi, wapo nyota kadhaa ambao walikuwa ni nyota tishio kwenye kikosi hiko ambao wamekwenda nje ya nchi kucheza katika ligi na mataifa mbalimbali. Ukienda pale nchini Misri kuna takriban wachezaji watatu wapo katika klabu ya Tuti ambao ni majiant wa ligi kuu ya wanawake nchini Misri. Hivyo ambavyo wanaweza kuzungumza. Kwa ukikusanya hayo yote, inaonekana ni kwamba Fountain Gate Princess walikuwa na mipango thabiti kabisa katika misimu miwili ya nyuma, ndio maana waliweza kutoa upinzani mkubwa kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Kuacha kwa wachezaji 8 ambao wengine walikuwa ni wanaanza katika kikosi cha Fountain Gate Princess moja kwa moja, pengine ni miongoni mwa mipango ya kufanya mabadiliko makubwa ambayo kwa siku za usoni yatakuwa ni mabadiliko bora na chanya kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara 2024 2025. Ukiwa na kumbukumbu nzuri, miongoni mwa wachezaji ambao wameachwa pamoja na mchezaji Joel Bukuru ambaye alikuwa amejiunga na Fountain Gate Princess kwenye dirisha dogo akitokea Simba Queens kwa mkopo. Lakini pia wachezaji waandamizi kama Agnes Paranjo naye pia ameachwa, lakini pia Protasia Mbunda naye pia ameachwa kwenye kikosi hiko. Inaeleweka kwamba Protasia Mbunda amekuwa ni mchezaji ambaye mara kwa mara amekuwa akihusishwa au akiitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Tanzania. Ukitizama msingi jinsi ulivyo, watu wanaweza kujiuliza kwa nini Fountain Gate Princess wameamua kuacha wachezaji wengi kiasi hicho, wachezaji 8 ambao wengi wao walikuwa ni muhimu kwenye kikosi chao. Haya ni mabadiliko, na wakati wote kwenye mpira wa miguu unapotaka kufanya mabadiliko lazima uwe na moyo mgumu, uache baadhi ya wachezaji ambao unadhani ni bora, hasa unapotaka kwenda kufanya mabadiliko makubwa. Hivyo Fountain Gate Princess ninaamini watarejea katika ubora mkubwa, kwani wamekuwa na mwendelezo mzuri na Fountain Gate wameendelea kuzalisha wachezaji bora kupitia programu yao ya Girls Empowerment Through Soccer, kwa maana ya GETS, ambayo imekuwa ikiwasaidia kuandaa wachezaji walio bora. Matumaini ni Fountain Gate Princess iliyo bora itarejea katika msimu wa ligi 2024 2025. Mimi ni Kiepo Benedicto, asante. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram FGA_TV, lakini Facebook FGA TV. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya FGA TV, lakini pia usiache kunifuatilia mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook na Instagram, Benedicto Kiepo.